Bwana, karibu sana. Huu ni uchambuzi wa michezo ya siku ya jana ambapo mchezo dhidi ya Yanga na Tabora United ukionekana na mvuto zaidi kutokana na namna ambavyo ulikuwa na mgumu, lakini pia bila kusahau mchezo wa Simba dhidi ya KMC ambapo mnyama Simba anatoka na draw ya mabao 2-2, kitu ambacho inakuwa ni story kubwa sana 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 kutoka kwa wadau wa soka Tanzania, au sio bana? Yes, mchambuzi wa soka nguli na mdau wa soka Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake ameweza kuchambua performance ya Aziz Ki kwenye mchezo wa siku jana na kusema mchezo ulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu. Takwimu zinathibitisha hilo. Kulikuwa na faul nyingi sana. Tabora walikuwa vizuri sana kwenye kiungo, walicheza kwa utulivu mkubwa, zeni walizuia kwa ufanisi mzuri. Miguel Gamondi na mabadiliko ya kikosi kutoka mchezo uliopita dhidi ya Medeama na huu 2152 wakianza mpira nyuma, Shua mbele ya Job na Baka, huku Kibwana Kibabage wanasogea juu. Dhumuni lilikuwa ni nini? Kibabage na Kibwana wakisogea juu, maana yake wanakuwa na namba 10 wawili ndani, Maxi na Aziz Ki, then Moloko anakuwa pembeni zaidi. Yanga waliweza kuifungua Tabora vizuri sana kupitia pembeni ya uwanja, yani flanks. Nafikiri Yanga walikosa pasi za kuifungua Tabora, penetration pass. Muda mwingi walitumia mipira iliyokufa na cross. Tabora walicheza vizuri sana, pasi ya mpira kwa usahihi, utulivu kwenye mpira, then walikuwa tayari kwenye mapambano 50-50. Nafikiri Tabora walikosa ufundi wa kufungua defense ya Yanga, hawakuwa na utulivu na maamuzi kwenye nusu ya mpinzani. Anasema not Aziz Ki magoli 10 mpaka sasa kwenye NBC Premier League, msimu bora kabisa, lakini Kibabage ameonyesha ubora sana, uchezaji wake, kasi, utulivu na maamuzi. Lakini yule namba 8 wa Tabora ni wa moto Najim, lakini mchezo unamalizika hivyo, Tabora bila Yanga goli 1, ambayo inawapa pointi muhimu zaidi. Bwana, asante sana. Hii ni Mashirika TV na huo ni uchambuzi kutoka kwa Dauda Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka hapa Tanzania. Asante sana. Kama bado hujaungana na sisi, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe, kisha alama kengele itakuja hapo. Bonyeza alama kengele kusudi tuweze kwenda saa mtu wangu na uweze kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa kwetu. Asante, uwe na wakati mwema.